Na nije kwako sasa Patrick Mogaka, kabla hujatupatia utambaji wa moja kwa moja. Natumai umesoma hadithi hii ya Mapambazuko ya Machweo. Tunao wazee wawili ambao katika umri wa kustaafu wangali wanajaribu kutia au kutafuta riziki ya kutia kitu mdomoni. Wewe kama kijana, wakati Profesa Clara Momanyi aliandika hadithi hii, iliibua dhana gani ndani yako?
Naam, kwanza kabisa Bwana Bi Clara katika uandishi huu alikuwa anaashiria wazi jinsi vijana wamesoma au wengine hata kwa bahati mbaya hawajapata somo, lakini ukosefu wa kazi upo kwa wingi sana. Na kutokana na ile ukosefu wa kazi, na ndio maanake ukiangazia kitabu kinasema kwamba walikuwa wanaingia lakini hawaonekani wakitoka, kumaanisha walikuwa wanaingia mle ndani, hatujui kilichokuwa kinafanyika. Kwa hivyo kule ukosefu wa kazi uliwafanya kujitwika jukumu la kwenda pale mgodini kufanya kazi ambayo tuseme ni ya hatari kwa maisha yao.
Naam. Miaka nenda miaka rudi, Sesmo, tumekuwa na tatizo hili la ukosefu wa ajira. Hata waandishi sasa, miaka nenda miaka rudi ndio imekuwa kauli kila kuchao. Wewe kama kijana mdogo, hii nayo inanena nini katika maisha yako? Ama unadhani siku moja tu ya siku tutakuja kulitatua hili swala?
Tumekuwa tukilizungumzia kwa muda sasa, jinsi vijana na kila mmoja anapambana sana sana na hali hii ambayo inaendelea ya uchumi, na kila mtu anatafuta nafasi ya kuweza kukua kwa njia moja au nyingine, kujiendeleza katika maisha yake.
Naam.
Kwa kweli ni ndoto ya kila mmoja kufaulu katika maisha. Anapojaribu, anapong'ang'ana, anaomba siku moja Mwenyezi Mungu atapata kutimiza dua lake na aweze kufaulu katika maisha yake. Kwa hivyo mimi ninapoangalia hapa nchini Kenya jinsi mambo yalivyo, tunaomba tu mibaraka ya Mwenyezi Mungu ipate kushuka katika maisha yetu, manake jinsi muda unavyoendelea kuyoyoma ndivyo jinsi mambo yanaendelea kuwa magumu sana katika maisha yetu. Kuna wale ambao walipata nafasi za ajira, wengine wakapata kazi, lakini bado ukiwauliza taswira halisi ya kazi hizo, bado wanakuambia jamani, ni kung'ang'ana tu, lakini mshahara ni mdogo, lakini tunang'ang'ana tu. Na kuna wakati ambapo pia unajua shida ya vijana pia ni akili ambayo inayumba yumba. Atapata kazi na baada ya kupata kazi tena anaanza kulia kazi ile ni ngumu tena. Tena akija nyumbani amekosa kazi tena anaanza kusema kukaa nyumbani tena taabu. Unaona? Kwa hivyo mimi hali yangu naweza sema kwamba kuna ile taswira ambayo inaibuka wakati ambapo tumepata kazi ile, tafadhali tujukumike zaidi na zaidi ili kuendeleza maisha yetu ya baadaye. Manake wazazi wetu wamekwisha maliza kazi yao. Sisi ambao bado tuna kizazi kinakuja, watoto wetu wanakuja, wapate angalau sisi tumeandaa sehemu bora zaidi. Kwa hivyo waandishi wa vitabu wanapoibua masuala ya ajira kwa vijana, ajira kwa wakazi sehemu mbalimbali, ndiposa ametaja Kazakamba, ametaja sehemu za matopeni. Hawa watu ambao walikuwa na matatizo, lakini siku moja walijua kwamba itafika wakati ambapo nuru ya vijana hao itapata kuja. Ndiposa Bwana Makucha anaibua siri ya Bwana Makuta ya kwamba Makuta samani, ya kwamba huyu jamaa hatujui kazi ambayo anaifanya,